Marahaba, jambo. Yaani wewe najuta kwa nini nilikupa jina la Ndimu. Kwa sababu akili yako haifanyi kazi. Hivyo una akili gani? Mimi si nimekuambia swala shule wewe basi. Nilikwambia hivi, pesa ya ada mimi sina ya kukulipia. Kwa hiyo shule imekushinda. Mimi mwenyewe babako sijasoma hata darasa hili moja na namiliki nyumba hii. Sijavunjika mguu, sijafanya chochote na sijakosa kitu na nyumba yangu hadi leo. Waliosoma wako wapi? Nimekwambia sina pesa kukulipia na shule uendi. Utabaki hapa hapa, wewe ni wa hapa hapa. Utanisaidia kukata mkaa. Hilo begi hilo sasa. Ndio nikitoka huko na mkaa kidogo naweka humo.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Mabao jambo.
Jambo.
Barua hiyo imetoka kwa nani?
Kwa mwenyekiti.
Ah.
Mbona geuza?
Nimegeuza?
Eh.
Ah. Pa. Sawa. Mimi nimeelewa, nenda mimi nitakupa majibu.
Mimi nimeambiwa nisiondoke mpaka nipewe majibu.
Usiondoke vipi? Majibu umesikia hapa hospitali. Eh? Mbona kwa mbishi kaji ni cheketu mtoto wewe? Hebu nenda huko umetumwa.
Mimi siondoki.
Hii barua mimi sijaelewa vizuri kwa sababu macho yangu hayaoni vizuri. Labda niende kule bondeni kwa mzee Mkopa nikamtafutie mtu anisomee ndio nije kuleta majibu sasa.
Baba, kama huwezi lete nikusomee.
Wewe unajua kusoma wewe?
Najua.
Hebu shika tu.
Baba Ndimu, habari yako?
Salama.
Kile kiwanja ulikuwa unauza kweli? Na ile saini ulitia wewe? Maana leo mteja anakuja kununua.
Shika dabu yako mpumbavu. Nani anauza kiwanja?
So mimi barua ndo inavyosema.
Ah. Sasa hapa nishapata kitu. Hivi sisi tusiojua kusoma tuna haki?
Hamna.
Kwa nini?
Kwa sababu shule zote hapa hamjaziona.
Lakini kweli mkama huko kutojua kusoma ni kweli ni uzembe, kwa sababu shule zilizokuwa kibao hizi kweli mtu kujua kusoma sawa, tulia hilo. Mimi nasema kitu kimoja hapa, wanasema mganga kaingia nginja ngalawa, ndio nilichotaka kufanywa mimi. Jana kuna mtu mmoja nilimwazima shilingi 50,000. Akaniambia saini hapa, tulienda hadi shambani kwangu kule ili usije ukanidhulumu. Kumbe yule bwana ndo ana lengo la kunidhulumu mimi. Sasa yule bwana anataka kununua kiwanja changu kikubwa kikubwa, kiwanja kile kweli hata cha kutengeneza viwanda na viwanda. Leo hii mimi nimuuzie kwa shilingi 50,000. Sasa nasema hivi, ili jambo haliwezekani. Wewe kwa shule unataka utaki?
Nataka.
Sasa nasema hivi na nakuahidi utasoma shule hadi madarasa yakubomokee, kwa sababu mtoto nimekuwa na akili. Umeelewa bwana? Umenigomboa leo, umegomboa mali yako, ningekuwa nishadhulumiwa. Sasa mimi nasemaje? Nakwenda na litote tugawane mbao. Wewe nenda shule, nikirudi nakulipia ada. Sawa? Wewe twende. Mguu wa shingo, mguu wa roho, mguu wako, mguu wangu, twende.
Baba.
Lete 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 lete.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shams Tutu kwa video zaidi. Subscribe.